Wapi mtu yeyote ambaye anasafiri na Mungu akiwa na mwenzake? Soma Genesis to Revelation, hakuna. Mitume walipojaribu kuwa pamoja walipigwa wakatawanyika. Walipotawanyika wakaanza kufanya vitu vya maana. Adamu alipojaribu kuwa na Hawa waliasi. Abeli alipojaribu kufanya huduma pamoja na ndugu yake Kaini aliuawa. Enoka alifanya peke yake akaenda peke yake. Noa alifanya peke yake akaokolewa peke yake. Abrahamu akafanya peke yake. Alipojaribu kutembea na mtu anaitwa Lutu walikorofishana. Akamwambia, ndugu yangu, you are my nephew, hakuna haja tukosane. Ukienda east mimi naenda west, ukienda west mimi naenda east, ukienda north mimi naenda south. Hii dunia ni kubwa. Kumbe Lutu ni mtu wa kuleta nuksi tu. Anaenda mahali hawezi akakaa hata miaka 3, ashachotwa ameenda. Inabidi Abrahamu amchukue, ajui hata kutoa tithe. Alikufa bila mke, akalala na wasichana wake wawili. Huyo ndio mtu Abrahamu alikuwa anafikiri maana. Na hivyo ndivyo rafiki yako unafikiria ni wa maana, kumbe ni mzigo kwako. Isaka alipojaribu na Ishmael, Rebeka akasema huyu mtoto atoke hapa na mamake. Ishmael akatoka, Isaka akapata neema. Yakobo alipojaribu kukaa na ndugu yake Esau, Esau akamwambia baba akifa nitakuua. Wewe huyo mtu unafikiria rafiki yako ndio shetani wako. Angalia vile sura yako inakaa kama yake, unavaa kama yake yeye. Ukienda kulala Jordan, mwaenda kulala Jordan nyote, mkienda Edeni nyote, safiri nyote. Ulize mwenzako, kwani ulirogwa na huyu mtu? Akisema amechoka endi maombi, wewe pia umechoka. Ilibidi Rebeka atumie hekima, toa huyu Yakobo hapa ukitaka ishi, la sivyo atakufa kama Abeli. Yusufu alipojaribu kukaa na ndugu zake walipanga kumuua. Wewe unafikiria huyo mtu ni rafiki? Wengine mko na huduma kubwa, mnauawa huduma zenu na nyota zenu na marafiki zenu tu. Ndugu yangu wa kiroho, tunafanya mambo pamoja, tunasonga pamoja, mumekwama pamoja. Nitazame mimi, sina rafiki. Yusufu alijaribu, hawakumpa nafasi. Musa alijaribu kufanya huduma na Miriam na Haruni, waliasi mpaka wakageuza huduma inarudi nyuma. Anawaambia, jameni, nyinyi ni ndugu zangu, mnaweza kulea ministry. Ninaenda pale kuomba, narudi. Akirudi Miriam na Haruni washageuza, wametengeneza miungu. 40 days washatengeneza miungu. Tena anawaambia tunarudi Misri. Musa akaamua kuishi peke yake hivi. Joshua akawaambia, nyinyi vile ninavyowaona hivi hamwendi pale napoenda. Joshua akaambia, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu, nyinyi amueni nyinyi wenyewe. Mtu anaamua mwenyewe, anasema mimi na nyumba yangu. Kila wakati Mungu aliinua mtu, hakuinua watu. Adui yako ni yule uliyepanda naye gari. Wengine ni old prophets. Nabii kijana aliyetoka na mafuta kali Akadanganywa na nabii mzee, akaliwa na simba, alikufa barabarani. Punda hakuumizwa na simba. Daudi alikuwa mzuri sana mpaka akakutana na mtu anaitwa Bathsheba. Solomoni alikuwa mzuri sana mpaka akakutana na wanawake kutoka Misri na wengine kutoka Syria. Na wewe pia ulikuwa mzuri sana mpaka ukakutana na huyo mtu ambaye umekuja naye maombi. Huyo tu. Kitambo ulikuwa unafunga siku 3, siku 4, siku 5. Siku hizi unafunga kama huyo rafiki yako. Kitambo ulikuwa unamtolea Mungu kama wewe. Siku hizi unatoa kama yeye. Umefilisika kama yeye. Walalamika kama yeye. Una reason kama yeye. Unaomba kama yeye. Wachoka kama yeye. Sura mbaya kama yeye. Sasa umenikasirikia sababu nimekuita sura mbaya. Kwani ni nzuri? Nani aliwahi safiri na mwenzake katika ulimwengu wa kiroho akafanikiwa? Sijawahi ona. Mimi sijawahi ona. Rafiki yako ni nani? Umekufa kama yeye, waishiwa kiroho kama yeye, wala kama yeye, wavaa kama yeye. Kwani nyinyi ni mapacha? Unajibu mume wako kama vile anavyojibu mume wake. Unaongelesha mke wako kama vile anavyoongelesha mke wake. Unasomesha watoto wako pale anaposomesha watoto wake. Hauoni umerukwa na akili wewe? Hauoni mtu anakupeleka hivi kama robot? Haufanyi ya kwako, uliacha kuishi, unaishi maisha ya mtu mwingine. Unaomba kama yeye. Umehamia nyumba estate mahali amehamia. Kwani umeolewa na huyo mtu? Nani alikoroga? Wengine wamekamatwa na wenzao kiroho, wanaisha kiroho, ufikiri unafanya biashara kama yake. Mimi si rafiki yako. Na nakwambia hii, hata kama unakasirika kasirika tu, hakuna siku nitakuwa rafiki yako. Hakuna. Tunatumika pamoja, tunaishi pamoja huduma. Nakuuliza mara ya mwisho, kuna mtu anatamani kufanikiwa maishani? Wachana huyo mtu, wachana Lutu aende kivyake. Wachana Barnabas aende kivyake. Paulo, hata Barnabas akiachana na wewe, huduma itaanguka. Sila anakuja, Timothy anakuja, Tito anakuja. Wacha Barnabas aende kivyake. Unanipimia makofi, sinapiga mwenyewe. Akishika microphone kushuhudia, ndio unageuka unauliza, amefanikiwa hivyo? Nazungumza ukweli, lakini akiwa hapa huwezi jua. Huwezi jua. Ikiwa kuna mtu alikuleta New Life, si ushajua barabara ya New Life? Si umejua? Ama hujui? Si unajua barabara ya kuja New Life?
Fanikiwa kivyako, songa kivyako, barikiwa kivyako, inuka kivyako, omba kivyako. Sikudanganyi, hii kitu nafundisha, wanafiki wamenikasirikia hapa. Anatenganisha watu. Sababu wengine kwako ni kupe. Leo kupe apigwe dawa aanguke. Hawezi songa mwenyewe, hawezi kupe, hawezi ishi mwenyewe. Kupe atembei. Kupe atembei. Anakaa tu kwa ngozi ya mtu. Akitoka kwa ng'ombe ako kwa kondoo, akitoka kwa kondoo ako kwa mbuzi, akitoka kwa mbuzi ako kwa punda, akitoka kwa punda akiwa na njaa sana ako kwako. Muulize mwenzako, umekuja na kupe wangapi? Muulize huyo mwingine amekasirika, muulize kupe wangu unatoka lini? Mwambie nakupiga dawa. Wewe unafahamu kwamba kuna watu ambao hawawezi kuishi wenyewe. Akiacha urafiki na wewe katika ministry, anashika urafiki na huyu. Unajua hivyo? Kesho ni rafiki ya huyu. Wamekosana ni rafiki ya huyu. Wamekosana ni rafiki ya huyu. Si kila mmoja aishi maisha yake. Salimia mtu mwambie sikutaki. Hebu angalia vile mwingine anambia mwenzake sikutaki. Sababu ni kupe wa kwake, amemkula mpaka amekonda kama kupe mwenyewe.